Ukitaka kufaulu mswalie Mtume. Wale wazee wetu walifaulu kwa sababu wakifungua nyumba humswalia Mtume. Walifaulu wakifungua kazi humswalia Mtume. Walifaulu wakitahiri mtoto humswalia Mtume. Walifaulu jambo lolote wanalifanya, wakifiliwa pia na mzazi wao au na mtu wao humswalia Mtume. Na ndio leo ndugu yetu Khalid amemswalia Mtume kwa sababu hizi swala zimsikilie mzee wake. Hii katika neema ya mtoto aloswilihi. Ikiwa umeswilihi husahau wazazi wako, lakini wale watu ambao kwamba wao hawana ihsan wala hawatambui ile uzuri na utukufu wa wazazi wao, ndio pale ukamzika mzazi wako ukamsahau ukahumjali tena, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Tukumbukeni, ndio leo Khalid amemkumbuka mzee wake, ameweka kikao kama hiki ni kumsifu Mtume na kumtaja Mtume, kwa sababu swala za Mtume kama nawaambia, amali zote tunazozifanya, ikiwa ni swala, ni saumu, ni ibada yoyote unayofanya, waweza ukakubaliwa na usikubaliwe, kwa sababu mpaka ipatikane ikhlasi na takwa ya kisawasawa. Ila sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mswalie kwa rama, mswalie kwa kulala, mswalie kwa kuteza, mswalie kwa kuteka, mswalie kwa ria, Mwenyezi Mungu atakupokea swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Sasa neema kama hii, kisha hawa watu ambao kwamba wao hawaielewi watakutuzia na sisi tusizipate. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusimfanye Mtume ni yani. Juzi kuna mtoto wangu anaambia, kuna mwenzake rafiki yake anaambia, nyinyi humsifu Mtume, Mtume ni kama sisi tu binadamu tu. Ni hatari wazee wetu, ndugu zetu, watoto wetu walioko hapa, tusijaribu kutamka ulimi wako kusema Mtume ni kama mimi, kama wewe. Mimi hunuka jasho, mimi hunena urongo, mimi huzini, mimi hufanya kila aina uchafu. Leo ukisema Mtume ni kama mimi, umemfanya Mtume nani? Mimi binadamu, mimi kila aina ya uchafu na ufanya. Leo utamke, uweze kutamka ulimi wako useme Mtume ni kama sisi, ni kama mimi. Wewe hunena urongo, wewe huzini, uchafu kila aina uchafu unao wewe, wafijinisha wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni ule ambaye kwamba kama namna tulivyosikia hapa mazungumzo azungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mwanamke mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi nasikia wewe watoa khutba msikitini kwenye kigogo, kwa nini nisikufanyie mimbari? Mwanangu mimi kazi yake ni msarumala, afanya mimbari, nikufanya mimbari nikuletee msikitini. Mtume akamwambia fanya. Alipomfanyia mimbari, mimbari kama ile ilipopekwa msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipanda ile mimbari kutoa hutuba, mara husikia sauti ya kigogo chalia. Kigogo chalia. Kigogo hakina ruhu, kigogo hakina mato, kigogo hakina mdomo, chatoa sauti ya lia ya lia. Sayyidina Al-Hasan radhiallahu anhu asema, niliposikia kiswa kama hiki mpaka na mimi nililia, matozi alinitoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka juu ya mimbari, akaenda mpaka kwenye kigogo, akakipiga makamama, akamwambia nyamaza, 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 basi basi basi, kikanyamaa. Hii Mtume akinyamazisha kigogo. Huyu ni mtu wa kuifananisha na sisi? Mtume sallallahu alaihi wasallam Qatada radhiallahu anhu katika vita alipigwa mpaka jito lake likatoka, akawa yabidi ile jito litolewe kabisa. Akaenda kaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia la, lisitolewe, mweteni. Mtume kwa mkono wake akalishika lile jito akalirudisha, likarudi. Qatada asema baada ya muda, sijui ni lipi jito ambalo kwamba lilorudishwa na Mtume, ni hili au ni hili, namna lilivyokuwa zuri na namna lilivyokuwa vile vile bila kubadilika. Na hizi ziko katika Sahih Bukhari, haziko katika hizo zitabu za Almanari. Katika Bukhari Mtume aregesha nini? Jito. Na ziswa zingi zingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliuita mti, mti aliuita wakati walipokuwa kufanya dawa barabarani njiani, akapambana na mmoja Arabi, akamwambia uenda wapi wewe? Akamwambia mimi ndo nyumbani. Sikupi kheri mimi. Akamwambia nipe kheri gani? Mshuhudie Mwenyezi Mungu, sema la ilaha illallah. Walikuwa si Muislamu. Akamwambia utaniambia vipi maneno kama haya, nithibitishe kwamba wewe ni mkweli? Akamwambia mimi nitauita ule mti. Akauita mti ndoo, mti ukaja, piga shahada, mti ukatia shahadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Mti ukashuhudia, ndo naye akaislimu. Mwenye Mtume azungumza na zitu ambao kwamba hazina ruhu, wata hayawani kutamka kumtambua Mtume. Mti hauna ruhu, hauna chochote na yamtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhimu, mazungumzo yamezungumzwa, lakini yataka tuwe na adabu na Mtume. Tumuheshimuni Mtume, tujaribuni watoto wetu tuwapeleke katika sehemu za kuheshimiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.